Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala nabiyi lhadi ila siratika almustaqim Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Nikukaribishe ewe mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, walillahi alhamdu, mwongozo wa maisha, ukiwa nami mtangazaji wenu Ahmed Kandauma. Ama kwa hakika nikukaribishe katika kipindi chetu cha Aya na Hikaya, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na walillahi alhamdu, kipindi hichi utakuwa unakutana na watu sampuli mbalimbali ambao utapata athari ambazo zimewaathiri katika maisha yao kupitia aya zilizokuwepo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Na leo walillahi alhamdu niko na mgeni wangu ambaye si mwingine ni Sheikh Ali Kitengo, ni shekhe wa kata ya Zingiziwa. Ama kwa hakika nimpe fursa ya kusalimia, alafu moja kwa moja tuingie katika jambo ambalo natumaini ewe ndugu yangu nalitamani kuweza kulifahamu. Sheikh Ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tupo salama, yanakwenda alhamdulillah.
Habari za Ramadhani? Mambo yanakwenda? Alhamdulillah. Funga ipoje?
Haiko vizuri, iko barabara.
Iko barabara. Asante. Zingiziwa huko vipi?
Huko amani imetawala na watu wanaendelea na harakati za ibadati mbalimbali.
Ehe. Alhamdulillah. Huyu si mwingine ni Sheikh Ali Kitengo. Ndugu yangu, nikwambie ya kuwa Aya na Hekaya ni kipindi ambacho kinakufanya wewe mtazamaji uchukue athari iliyokuwepo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, lakini kupitia kwa mashekhe na kupitia kwa watu mbalimbali ambao wameathirika na wewe ukaathirike katika maisha yako. Na huu ni utaratibu ambao masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao waliathirika na Qur'ani mpaka Qur'ani ikawa inashuka kwa lengo na makusudio ya aya ambazo ndani ya matukio katika maisha yao waliweza kufanikiwa. Sheikh Ali, una aya gani katika maisha yako?
Naam.
Lakini pia kabla sijaingia kwenye hilo, kuna mtu anaweza kutamani, Sheikh Ali, toka alipoanza kupambana katika kusoma kwake, hatua zako zilikuwaje?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha kwa muda huu hapa, lakini kadhalika tunamtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Ama kwa hakika kwanza tukianzia huko harakati zangu za usomaji, utafutaji wa ilmu na haswa katika hii Qur'ani ambayo leo tunaitaka tuiangazie.
Ndio.
Alhamdulillah, mimi nimeanza katika utaratibu wa kusoma Qur'ani huko nilikotokea, nadhani ilikuwa ni katika wilaya ya Mkuranga, na mwalimu wangu alhamdulillah kwa sasa ni marehemu, ndio alianza kunifundisha zile alifu zile.
Allah amrahamu.
Walillahi alhamdu. Kwa hivyo ile ladha ya kujua zile alifu pamoja na namna ya usomaji wa lugha sasa tunasema majaka, nilitokea huko alhamdulillah.
Lugha ya majaka hiyo.
Kwa hivyo safari ni ndefu, lakini kiufupi ni kwamba Qur'ani tukianzia katika namna nilivyoipata, tulianza katika sura za namna hiyo, lakini pia tukija katika upande wa kwenye kuathirika sasa, labda tuangalie katika kuathirika, na
Make huyu amekutoa tongotongo lile.
amenitoa zile Tayib.
Katoa tongotongo, kasafisha macho. Maana kuna mtu anaweza kusikia zile herufi akaona kana kwamba yani kama haelewi elewi, anaona mbona kama zipo zipo tu za kuandikia mambo, lakini zinakutoa tongotongo.
Ndio.
Kwa akakutoa tongotongo, alipokutoa sasa ukakaa katika kuifahamu Qur'ani.
Akanitoa Alhamdulillah.
Maanake leo umekuwa Sheikh Ali baada ya kupokea kuanza ile alif b t mpaka mwisho mpaka ye.
Tayib.
Maanake sasa ukasema ala, aya hii maana yake mimi ndio imeniathiri. Aya gani imekuathiri wewe katika maisha yako?
Aya ambayo imeniathiri, nakumbuka nikiwa darasa la pili, bado niko mdogo sana. Nafikiri kwa mara ya kwanza siku moja tuko shuleni cheza cheza, likapita jeneza, watu wanakwenda kuzika. Sasa na sisi nikaona wenzangu wanaunganisha na mimi nikabidi niunganishe. Nilivyokwenda kule maziarani baada ya harakati zile za mazishi, kuna kanuni wengine wamejiwekea kwa maana ya usomaji wa talqini. Kwa inasomwa somo ile ikafika katika aya ambayo Kullu man alaiha fani, hiyo kullu man alaiha fani.
Mm.
Baada ya kusomwa aya hii nikiwa mdogo, sijui hata maana yake, kwa sababu kipindi hiko ndo nasoma hizo sura ndogo ndogo hizo, tena hata alhamdu sijafika, maana yake nipo katika alfabeti zile.
Mm. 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 Mm.
Lakini nikajikuta ghafla, yani moyo wangu umelipuka, pop, ukawa unapiga sana, unakwenda mbio.
Mm.
Basi baada ya hapo niliporudi nyumbani sikuweza kulala, yani kila nikifumba macho ile sauti inanijia kwa aya ile ile, kullu man alaiha fani, kullu man alaiha.
Mm. Mm.
Ilidumu hiyo kwa muda takriban wiki, mimi naweweseka usiku, lakini naweweseka na hiyo kullu man alaiha fani.
Mm.
Ilikuja ikakaa haraka sana kwenye akili yangu, kullu man alaiha fani. Sijui maana yake wakati huo, sijui kabisa hata maana yake ni nini.
Mm.
Na mara baada ya mazingira hayo sasa, mpaka wazazi wakawa wana wasiwasi, wana mashaka, utakuwa umepatwa na nini?
Wanajiuliza kuna kitu gani?
Wanajiuliza kuna kitu gani?
Make usiku halali ana kinyantindila au ana kina nini?
Kuna zile mila fulani kwamba huyu kwa kuwa anasukasuka usiku basi tumwekee hata mkaa
Mkaa kwenye barabara hizo wa mchagoni.
mchagoni. Basi nikawa nawekewa mkaa mchagoni ili nilalie, mradi nipate kupata usalama kutoweweseka.
Mm.
Unajua ndio harakati zetu za kimila.
Mm.
Kwa kweli aya ile iliniathiri kabla ya kujua nini maana ya ile aya.
Mm.
Iliposomwa tu nilikuta ghafla, lakini pia ilichukua takriban wiki na kosa usingizi kabisa. Kwa hivyo ukisema katika kuathirika, basi nilianzia kuathirika na aya hii kwa kipindi hicho,
Ambacho huijui hata maana yake.
sijui hata maana, lakini walilahi alhamdu, mpaka baada ya kusoma soma kufika katika level sasa kujua zile tafsiri ya Qur'ani na kujua maana ya kile kinachoelezwa kwamba Allah akisema wala taqrabu zina maana yake nini.
Mm. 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 Mm.
Unaona bwana, kila kwa maana baada ya kuelewa maana na tafsiri,
Mm.
inawezekana ndio maana, kwani ilikuwa kuna kitu gani mpaka mimi nikaathirika na aya kullu man alaiha fani, kwamba ndo asili ya kuathirika.
Mm. Fine. Mm.
Mimi kana najisuka labda nina kitu, huenda kuna kitu.
Mm. Mm.
Kwa nini niathirike na aya hii? Kwa sababu inaashiria kutoa ukumbusho wa maisha ya baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake kila kilichopo katika ulimwengu kitatoweka.
Mm.
Ndio maana labda kuna kitu ambacho kilinizindua ili kuona labda mustakbali wangu wa baadaye, huenda mimi nitakuwa katika mazingira haya ya kuitazama dini zaidi kuliko mambo mengine.
Mm. Kwa namna hiyo sasa, manake wakati huo ambao umeipokea hiyo aya katika tukio ambalo la msiba, moja kwa moja ikakuathiri ukiwa yani mdogo mdogo, hata akili bado haijakuwa barabara, lakini kuna kitu kikaathiri kwenye moyo wako.
Naam. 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 Tayeb.
Sasa ukakuwa, ulipokuwa sasa ukaichungulia, bwana, kumbe aya yenyewe ndio hii, ipo kwenye sura fulani.
Mm. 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 Mm.
Ala, sasa je, huyu anayetutazama naye pia anaweza kujiuliza kullu man alaiha fan, manake ebu tudadavulie kwa maana, je, kwa maana gani?
Mm. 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 Mm.
Manake kullu ziko nyingi, lakini tutatamani tujue ina maana gani, ili baada ya kuwa ushajua sasa.
Mm. Ndio. Naam. Kwanza ni jaribu kumpushi katika ukumbusho mpenzi mtazamaji wetu ambaye anayetufuatilia kwa muda huu.
Mm. Mm.
Nimwambie tu kwamba hii Qur'ani kwanza yenyewe ipo katika sura ya miujiza.
Mm.
Kwa kuwa Qur'ani ni muujiza kivyovyote, ukiwa na imani ya sawasawa, Qur'ani lazima ikuathiri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unaweza ukaathirika na Qur'ani hata kama kabla ya ile imani yako haijakaa sawasawa.
Mm. Mm.
Qur'ani inaweza ikaibua imani na ikaanza kupandisha kidogo kidogo, ukiwa tu na desturi ya kuisikiliza.
Mm. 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 Mm.
Ikiwa si mwanadamu tu wa kawaida, ikiwa hata
Mm.
majini walipoisikiliza Qur'ani waliathirika.
Mm.
Tena Qur'ani aliyokuwa akiisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka maneno hayo ndani ya Qur'ani tukufu, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn, umeona, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio. Naam. Allah.
Haya maneno ukiyatazama unaona kwamba Qur'ani hii ni sehemu kubwa sana ya miujiza.
Mm.
Majini katika pitapita yao siku moja walimkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuwa ana swali salatu asubuhi ile, salatu alfajiri.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm. Ndio.
Sasa wakati anaisoma Qur'ani yupo katika ibada hiyo, majini walipita katika eneo hilo wakatega sikio, wanasikia haya maneno gani haya?
Mm. Mm. Mm.
Baada ya yale maneno ya Qur'ani ambayo majini waliweza kuathirika nayo, walisema inna sami'na Qur'anan ajaba, na sisi tumeisikia Qur'ani, Qur'ani yenye maajabu.
Mm. Allah.
Kwa hiyo moja ya maajabu ya Qur'ani ni kuleta athari kwa mtu anayesikia Qur'ani, na unaweza kumwona mtu anaathirika nayo hata kama si Muislamu, kwa sababu ndio asili ya Qur'ani ni kuleta taathiri.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa nikimkumbusha mtazamaji wetu kwa maana ya kwamba Qur'ani yenyewe kwa kuwa inaleta athari kabla hujaelewa maana, swali linakuja, je, vipi ukielewa maana?
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukielewa maana, maana yake ni kwamba ile athari inaongezeka maradufu.
Ewa.
Na ndio maana tofauti ya madhambi anayoyapata mtu aliyesoma na kuelewa na yule ambaye hakuelewa, yani kinachoelezwa haelewi, ni tofauti hata aina ya madhambi yao.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mtu aliyesoma na akawa anajua kinachoelezwa ni nini, akisoma Qur'an wala takrabu zina, ile athari yake anajua, innamal khamru wal maisir wal ansab, umeona isjurisu min amali shaitani fajtanib, yeye kwa kuwa anaelewa maana yake, basi ile athari yake inakuwa kubwa.
Mm. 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 Inakuwa kubwa.
Kumbe pombe tumekatazwa, kumbe tumeambiwa tujiepushe na shetani kupitia kamari na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa sasa tukirudi katika msingi wa ile kullu man alaiha fan, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maelezo ya aya hii anatufahamisha kwamba tutambue maisha yetu hapa duniani si maisha ya kubweteka na wala si maisha ya kujiachia, kwa sababu kullu man alaiha fani, kila kilichopo kwenye ulimwengu huu itafika wakati kitatoweka, hakitokuwepo tena.
Mm. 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 Yani, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo maana yake kama kullu man alaiha fan, wewe unajitoaje sasa na ile hali upo katika ulimwengu huu?
Mm. Mm.
Lakini pia bado hujasoma kupitia ambao walitangulia wengi, wafalme mbalimbali, wale wenye uwezo mbalimbali, waliomiliki vitu mbalimbali, wenye hadhi na vyeo mbalimbali wameondoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa athari ya aya hii kimaana, kama utafuatilia basi unaweza ukapata sehemu ya taathira kubwa na ukaanza mabadiliko kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ameshatoa tangazo tangia zamani ya kuwa kila aliyo katika ulimwengu huu ajue kuna wakati atatoweka, hatokuwepo.
Mm. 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 Ataona. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa basi kama ushaelewa hivyo, maana yake ni kwamba kitakachofuata baada ya hapo, rudi katika suratu Yasin kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Mm. Naam. Allah wa atharahum wa kulla shay. Niwekee nukta hapo hapo. Ewe mpenzi mtazamaji, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, lakini nikwambie ya kuwa tuko Africa TV2, ni mwongozo wa maisha yako. Niko na Sheikh Ali Kitengo, utamu na raha katika kipindi chako cha Aya na Hekaya. Walillahi alhamdu, tutarejea. Naam, alhamdulillah, tumerejea tena ewe mpenzi mtazamaji, ukiwa nami mtangazaji wenu Ahmed Kandauma na niko na Sheikh Ali Kitengo. Hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha yako. Kwa hakika kwenye Ramadhani hii, kwenye kipindi chako pendwa kabisa Aya na Hekaya, natumaini kuna vitu ushaanza kutoatoa kwenye matongotongo ya akili yako, lakini pia kuna vitu vimeingia katika moyo wako hivi sasa ukiwa unaathirika. Sheikh Ali, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum.
Tayib. Kwa kuwa tunachotazama kikubwa zaidi, tunaathirikaje na hii Qur'ani tukufu?
Ndio. Mm. Mm.
Kama Mungu anasema kila kilichopo katika ulimwengu kitatoweka,
Mm.
tafakuri yako inatakiwa iamie wapi?
Mm-hmm.
Tafakuri yako inatakiwa iamie katika aya hii.
Mm.
Mungu huyo huyo ndiye aliyesema inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi kwa maana tutawahoisha watu baada ya kufa.
Mm. Mm. Mm.
Nuhyil mauta, yani watu baada ya kufa kuna wakati watarudishiwa tena uhai kwa maana ya kufufuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, lakini tuna kawaida ya kuandika yale ambayo wanadamu wameyatanguliza na athari za yale ambayo walioyaacha baada ya kuondoka.
Mm. Mm.
Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti katika kitabu ambacho chenye kuweka wazi bayana kila jambo.
Allah Allah Allah.
Kwa hiyo hapa nini maana yake? Maana yake kuu ni kwamba kila unapokaa fikira zako unajua kuna kifo mbele yangu.
Mm. Mm.
Ndo athari ya kwanza hiyo, kullu man alaiha fan, mbele yangu kuna kifo.
Mm. Mm.
Lakini tatizo sio kufa, baada ya kufa kuna kufufuliwa.
Mm.
Pia tatizo sio baada ya kufa kufufuliwa, matendo tunayotenda kila siku haya tunayoyatanguliza, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshayaweka katika utaratibu wa kuyasajili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika usajili wake yanasajiliwa yale ambayo maqaddamu wa atharahu, yale ambayo wameyatanguliza watu na yale ambayo wameyaacha kama ni athari kwao.
Mm. Naam. Mm. Mm. Kwao.
Maana yake nini? Ukiishi vibaya ukatanguliza yaliyo mabaya,
Mm.
ukiondoka utakwenda kukutana na malipo mabaya.
Allahu Akbar.
Si hivyo tu, bali ukitengeneza athari mbaya ukafa ukaacha athari mbaya zikawa zinaendelezwa huku nyuma, maana yake pia kule utakwenda kukutana na athari zako kwamba uliondoka ukaacha moja, mbili, tatu.
Mm. Mm. Allah.
Haya ndio yanafarakanisha umma huko.
Allah.
Haya ulioyaacha watu hawaishi kwa raha, baba na mama hawasalimiani, inawezekana mtoto na mzazi hakuna kusalimiana, kwa sababu ni athari ya yale ambayo wewe uliyatengeneza ukafarakanisha jamaa, ndugu na marafiki, alafu ukaacha watu wanaendelea katika mazingira yao ya qati'ur rahim.
Allahu Akbar. Oh. Mm. Mm. Allahu Akbar.
Sasa wanaktu ma qaddamu wa atharahu, maana yake ni kwamba matendo yako lazima uwe na tahadhari, unachokifanya huwa unatanguliza kwa ajili ya kesho yako, lakini pia ukiondoka unayaacha athari ambazo zitaendeleza kutengeneza mfereji wa kuendelea kutiririsha thawabu au dhambi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inategemea tunafanya nini, ndo namna ya kuathirika na Qur'ani.
Do.
Na hasa ukielewa maana, basi lazima uathirike kwa maana ya mabadiliko ya kivitendo. Naam.
Kwa nukta hiyo na hapo ambapo mimi nilipopataka uzuri kwenye kipindi chako cha Aya na Hekaya, kwa hakika mimi na nukta ambayo nimeipata kwa kiasi kikubwa sana katika kuathirika kwenye hili, nimeongezewa jambo, umeniongezea jambo.
No. No.
Mwenyezi Mungu akupe taufiki wallahi, na Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu yenye manufaa ili tunufaike katika mambo ya khairati ambayo Allah amekubarikia.
Amin, amin. Amin, amin. Amin. Kwa sote inshallah.
Kwa nukta hiyo hapo natamani mie nifahamu na mtazamaji pia anatamani afahamu. Sheikh Ali kama Sheikh Ali alipoathirika wakati akiwa mdogo, sasa ameshakuwa mtu mzima, anaendesha maisha yake na familia yake. Je, athari yako ya ile aya katika maisha yako ya kiujumla ambayo unaishi na familia yako na watu wako, na ukiwa leo una dhamana kuwa ni shekhe wa kata ya Zingizio, Zingizio yote iko chini yako wewe, wale watu wanahitaji waone yale maisha yako, waone athari yako ya aya hii inakuwa vipi na wewe, kwa sababu wanakueleza katika mambo, nenda utakavyoenda, lakini sisi tunakutazama wewe, wewe ndo shehe wetu.
No. Mm. Mm. Mm.
Shehe wetu upoje kwenye hili katika kuathirika kwako?
Mm.
Je, umauti wako unauwazia vipi?
Mm.
Lakini je, safari yako ya kaburini unaiwaza vipi? Na kesho unaiwaza vipi Sheikh Ali katika maisha yako?
Walillahi alhamdu, kama nilivyotanguliza maneno hapo awali ni kwamba kama niliweza kuathirika na hii aya kullu man alaiha fan kabla ya kuelewa nini kinachoelezwa,
Mm. Mm.
kwa nini sasa nisiathirike baada ya kuelewa?
Mm. Mm.
Maanake athari ni kubwa, kwamba nipo katika jitihada kubwa sana, nipo katika jitihada, japokuwa mwanadamu kama mwanadamu Hana ukamilifu wa kunyoka moja kwa moja.
Mm.
Unaona bwana, kuna wakati mwingine anaweza akateleza na hapa na pale.
Hata bahari
ina mawimbi, wakati mwingine inayumba yumba mawimbi na hivi. Kwa hivyo siwezi kujiwekea asilimia mia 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 kwa mia kwa maana na utakatifu wa kiasi hiko, lakini najitahidi kufanya jitihada ya hali ya juu kuhakikisha kwamba natanguliza zaidi katika kuyafanya mazuri kuliko mabaya. Nafikiria sana hivyo na najitahidi kufanya hivyo. Na ndio maana nimeamua kuchagua miongoni mwa kazi zangu kuu, tukiachilia mazingira ya ibada, lakini pia katika zile harakati za kijamii, mojawapo ni kuelimisha watu namna ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuelewa mafundisho sahihi ya dini yanamtaka mwanadamu aishi vipi ili apate salama kwenye dunia yake na hatimaye huko akhera yake.
ndio
Kwa hiyo kazi kubwa naifanya, nasomesha sana tu, lakini pia mimi mwenyewe naendelea kusoma. Unaona bwana, sijaacha. Lakini si hivyo tu, bali katika miongoni mwa ninayoyafanya ni kuhakikisha kwamba kama kuna makongamano mbalimbali ya kuwakusanya watu ili mradi tukae sehemu moja ili tuweze kuelezana masala ya dini. Unaona bwana, basi hayo tunafanya juhudi za aina mbalimbali katika kuhakikisha na hayo pia tunayaweka ili jamii tuweze kuisogeza, ili ambayo tunaikosa msikitini basi tuweze kuipata hata katika maeneo mengine, ili mradi ujumbe uweze kufika. Kwa hiyo harakati zinaendelea sana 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 kwa sababu ya kuangalia aya hii nimeathirika nayo vipi na mimi naishi nayo vipi.
Moja ya tukio ambalo natamani mtazamaji aweze kulipata, mimi inawezekana mimi limenipata, lakini natamani na wewe wakati ambapo ndio shekhe unakwenda kumzika msela au unakwenda kumzika kijana tu, alafu unakutana na zile rapsha pale. Msela anakwambia kwani kufa kupo? Afu wewe ndio shehe unatakiwa umueleweshe kwamba kuna kufa. Sheikh Ali, kullu man alaiha Ilikuwaje hali hiyo?
fani. Katika miongoni mwa changamoto kwa sasa katika msiba wa dini kwa sasa msiba wa dini ni kwamba wanadini kuja kuingiza mambo ambayo yanakwenda kufedhehesha hata dini yenyewe, kwa sababu kwa mfano katika miongoni mwa mambo ambayo hayatakiwi kufanyiwa maskhara, msiba. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti mauidha au waidha. Kwa maana kifo kitoshe kwetu sisi kuwa ni sehemu ya msukumo wa mawaidha ya kutuelimisha na kujitambua kwamba kumbe hapa si mahala pa kubweteka kihivyo, Si jana tu tulikuwa naye huyu. Mwingine nilikuwa naye kwenye kijiwe cha kahawa, tumekunywa wote kahawa, leo naambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona? Kwa hiyo maanake kuna athari fulani uipate. Kwani huyu alikuwa na tatizo gani baina yake yeye na Mungu mpaka ionekane kwamba huyu alikuwa hana haki ya kuishi? Na wewe una makamilifu gani? Una yapi yanayompendezesha Mungu ambaye mpaka Mungu aone kwamba wewe hufai kufa? Maana yake ni kwamba wewe kama vile umependelewa kheri kutangulia mwenzako ili wewe upate kuzinduka. Sasa badala ya kupata mawaidha, mtu anachukulia kwamba ni kama vile sehemu mchezo wa kuigiza tu. Ndio unamkuta mtu anakwenda kuzika, wakati huo yuko tayari hata kuwa ana chupa yake ya gongo, anakwenda kuzika. Mwana. Hakuna habari ya mwana. Kule ni mahala pengine na ni maisha mengine, maisha magumu sana. Na katika miongoni mwa hayo mimi niliwahi kuhudhuria misiba kadhaa, lakini mmoja ambao niliona michezo ya ajabu ikifanyika baada ya kuwa tumefika kule maziarani. Lakini wakati huo aliyokufa alikuwa katika kikosi chake fulani. Kwa hiyo kwa kuwa ni kikosi kamanda, aliyekufa ni kamanda, kwa hiyo walikuja pale makamanda wenzake wengi tu. Na mpaka mashehe sasa wakawa wengine wanajenga hofu kwamba huko inawezekana tukaenda salama, lakini wakati wa kurudi inawezekana matachi yetu tukayaacha. Kuna wengine walikimbia. Lakini baadhi ya wengine tukahudhuria hivyo kwa kiroho ngumu. Kitu tulipofika kule, maajabu ya tuliyoyaona au niliyoyaona binafsi ilikuwa mtihani.
Unakuta mtu anavuta bangi. Si unajua wakati mwingine kaburini pale watu wanazika kuna shuka inafunikwa. Sasa katika miongoni mwa waliokaa katika zile ncha zile pembezoni ndio wale mabwana, mtu ana kipanga chake hapa, ana kibukta chake kifupi, unaona bwana ana rasta zake.
Oh.
Yaani mtu kawasha pale pale bangi, kipi cha bangi kawasha, anapulizia mwana, chukua hiyo nguvu.
Oh.
Akwambia usiwe na wasiwasi, wako hawa wawili tu, eti Munkar na Nakiri hawasumbui hao. Kama ilikuwa wewe unaweza kupambana na watu kadhaa, kipanga chako hakirudi nyuma, au huku mmoja ukiweka huku, mmoja ukiweka huku, imeisha hiyo.
Oh.
Yaani watu wako ndani wanazika bismillah wa ala millati rasulillah, kuna watu wengine huko na maneno yao wanayasema,
Yani kwa lugha nyepesi anapewa kodi kwamba mwanangu hii kodi luka nayo wala asikusumbue huyo.
anapewa kodi, ruka naye, pawa, chukua pawa. Kwa hiyo kwa kweli kutoathirika na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoathirika na matukio kuna tupelekea tuishi vibaya.
Sheikh Ali, kwa hakika mimi ni kushukuru sana kwa kiasi kikubwa sana kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki katika kipindi chetu cha Aya na Hikaya.
Naam.
Walillahi alhamdu. Sheikh Ali Kitengu ni shekhe wa kata ya Zingiziwa. Yeye aya iliyomwathiri ni kullu man alaiha fan. Aya hii ni muathiri akiwa mdogo mdogo kabisa mpaka akaja kufika mkubwa, na leo natumaini umeokota mengi katika mengi, lakini usisahau ya kuwa hapa ni mwongozo wa maisha na si wengine isipokuwa ni Africa TV2. Ukiwa nami mtangazaji wenu Ahmed Kandauma. Insha Allah tutakutana wakati mwingine, kwani kila jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ana taufiki yake, na huu ni weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.